Sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Leo nimemuona Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na Fred Matiang'i. Uhuru akasema ati yoyote atamtusi Rigathi Gachagua ahame kwa hiyo chama. Mimi nataka kuambia mshenzi mwingine anaitwanga Kioni. Huyo mkumbavu akuwa amezoea kila siku anaamuka akitusi Gachagua, Gachagua, Gachagua. Wewe Kioni, wacha tukwambie, saa hii utajua kwa umbwa ni nje. Uhuru Kenyatta ashasema atafanya kazi na Rigathi wa Gachagua. Na mimi niliambia watu kuwa ya kwamba hakuna siku Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua watakosana. Watu wakaanza kutupigia kelele ati Gachagua alienda akaiba, sijui akachukua mbuzi, sijui ati kwa shamba. Mimi nataka kuambia watu, mwenye alichukua kondoo kwa Uhuru Kenyatta ni William Ruto. Alituma watu wake wa Rift Valley wakachukua kondoo huko, sio Wakikuyu walichukua kondoo, ni wale watu wa Kalenjin walienda kwa shamba ya Uhuru Kenyatta wakabeba kondoo wakakata miti. Ati sasa wanakuja kusema ati Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta asifanye kazi pamoja. Mimi nataka kuambia wale watu walikuwa wanafikiria ati Uhuru Kenyatta na Rigathi hawezi fanya kazi pamoja, no, mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali mtu yoyote. Uhuru Kenyatta ashatangaza vita na mimi nimetangaza vita. Yoyote atatusi Gachagua, tutapambana na huyo jamaa. Kwanza onyo, kuna mama mwingine ako kule Homa Bay, tunampea onyo sana. Huyo Gladys Wanga amezoea wakati ako period zake anafikirianga Rigathi Gachagua ndio hormones zake. Anaamuka tu ati Rigathi Gachagua asikanyage Bondo. Bondo ni kwako. Rigathi atakuja kwa mama yetu Aida na hakuna kitu utafanya. Utamuona Rigathi kwako, utamuona Rigathi Gachagua ataenda kwa mama Aida. So ukiamuka kumtusi Rigathi, sisi tutapambana na wewe. Hata Uhuru Kenyatta amesema utajua kwa umbwa ni nje. Sisi tunapenda jamii ya Wakikuyu, na mimi nilisema hata Wamalwa na Mwai Kibaki walifanya kazi pamoja. Mimi nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wote ni Bantu. Maana hilo simjipangie huko, na tutaweka mpaka hata msijaribu kufika. Hatutakubali timu hii yetu ya Bantus atikosane atiende kuungana na Manailots huko, hatutakubali. Manailots mjipange huko na mkubwa wenyu William Ruto. Sisi tunajipanga na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, na sisi tumesema kwa ya kwamba huyu Rigathi Gachagua ataongelesha Wakikuyu. Sisi Waluhya George Natembeya, Wakisii Fred Matiang'i, tulete kura pamoja, tuone mahali huyu Nairobi wenyu ako kwa ofisi mahali ataenda. Mtu yoyote anaona yeye ni mwanaume na ako na makende ya kutosha, atamtusi Rigathi Gachagua, tutapambana na huyo mtu, sababu hata mkubwa wetu Uhuru Kenyatta amesema yoyote atamtusi Rigathi ahame kwa hiyo chama, na tumesema Kioni, wewe Kioni uhame kwa hiyo chama. Umezoea kumtusi Rigathi Gachagua left and right, wacha tukupate ukimtusi Gachagua tena, utahama kwa hiyo chama. Chama ya Jubilee ni ya Uhuru Kenyatta, si yako. Kama unataka kumtusi Rigathi, hama kwa hiyo chama, enda kwa chama ya Wakalenjin umutusi Rigathi. Lakini sisi kama watu wa Mount Kenya na watu wa Western na watu wa Kisii na Wakamba, sisi tunajua Rigathi Gachagua ni muungwana, ni msafi kama pamba, hana dhambi kama Yesu Kristo. Sasa wewe unakuja hapa na madhambi zako, unataka kubadilika Rigathi. Rigathi ako clean kama pamba na Yesu Kristo anaanga dhambi. Sasa wewe tukikupata na mtusi Gachagua, wewe jipange, we Kioni, na sio huyo peke yake. Nimeambia Gladys Wanga wakati ako na wakati yake ya kunyesha anafikirianga Rigathi Gachagua Ndio anamuleteanga hiyo wakati yake ya kunyesha, anaamka tu na jina ya Gachagua. Wewe koma Rigathi, na Rigathi sio bwana yako. Ati wewe unaamka tu Gachagua, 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 Gachagua. Ati watu wengine sijui sio marafiki yetu wanafanya kazi na mtu fulani. Sisi hatuna haja na Gladys Wanga. Sisi tuko na haja ya kulia mama yetu alipoteza bwana yake ambaye ni Raila Odinga, tutalia yeye, lakini sio Gladys Wanga. Unaweza jipanga kule Homa Bay na tutakunyorosha, hautakuwa gavana huko. So watu waheshimu Rigathi na watu waheshimu Uhuru Kenyatta na watu waheshimu George Natembeya, waheshimu Fred Okongo Matiang'i, na kama hamtawaheshimu, Uganda iko karibu, Tanzania kwa ule mama Ali Shabab, enda huko akuue huko, ndio watu wako. Kuna mama ako kule Tanzania ni Ali Shabab, anaua watu huko, utahamia huko. Uhuru Kenyatta aheshimiwe kabisa, sababu mtu yoyote anatusi viongozi ambao sisi tunaamini, sisi tutadili na huyo mtu. Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Tulimuona Kalonzo Musyoka akienda na ng'ombe 100 kumulia His Excellency Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Ida kwa kuweza kumwelcome Kalonzo Musyoka. Unajua kuna watu wengi walikuwa wanadharau huyu Kalonzo. Huyu Kalonzo amesuffer na His Excellency Raila Amolo Odinga for 15 years. Mpaka juzi akasacrifice, akasema even I don't want a position but I will support Raila Amolo Odinga. Saa hii nasikia akina Gladys Wanga, watu wenye walikuingia siasa juzi, ati wanasema Kalonzo is our enemy because he's working with Rigathi Gachagua. Nataka kuambia hiyo mama, wewe ujue historia ya Kalonzo. Uliza Mama Ida akuambie historia ya Kalonzo, ama uulize spirit ya Raila Amolo Odinga, atakwambia who is Kalonzo Musyoka. Kalonzo stood with Raila Odinga mpaka Mungu akamchukua Raila Odinga, bado Kalonzo alikuwa anamwamini Raila Odinga. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, kuna mtu mwingine alimuita Kalonzo, alimuita Raila Odinga mganga, akamuita Raila Odinga mchawi, akamuita Raila Odinga maneno kubwa kubwa, ati Raila hajui Mungu, ati Raila huwa anakimbia usiku. Huyo William Ruto ndiye alikuwa anaita Raila Odinga hiyo maneno. Watu wa Nyanza, mimi nataka kuwaambia William Ruto hawapendi, anataka kuwatumia kama dasta awatupe tena 2027. Mimi nataka kuwaambia watu wa Nyanza, mtu ambaye anaweza tembea na nyinyi na waokoe awadhamini ni mtu mmoja anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wasiwadanganye ati sababu William alichukua wanajeshi, ile PR yenye anajua yenye sisi tulimuona, anachukua wanajeshi anawapea orders ati sasa wazike Raila Odinga, ati anafikiria alifanya kitu kubwa, ati watu wa Nyanza sasa wamwamini wamupee kura. William, acha tukwambie, sisi tunakujua. Kuna siku ingine ulisimama ukaambia Uhuru Kenyatta ati bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tutapambana. Ulikuwa unatafuta sympathy ya Wakenya. Sisi kama watu wa Nyanza hatutakuwa na sympathy na wewe ati sababu ulizika Raila Odinga kijeshi. Wewe tutakupeleka nyumbani. Kalonzo Musyoka ndio true son ya Nyanza, na Kalonzo, najua watu wa Nyanza watampigia Kalonzo Musyoka kura kama watu wataelewa, kina Rigathi Gachagua wataelewana kama yeye ndio flag bearer ama George Natembeya ndio flag bearer. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza msiingie kwa mtego ya huyu mkora anaitwa William. William ni mkora sana na atawatumia. Na kama mnataka kujua William ni mkora, uliza Mama Ida, atakwambia William ni nani. Hata Mama Ida akiwa pale aliendorse Kalonzo na akaambia watu wa Nyanza urafiki wa Raila Odinga Na Kalonzo Musyoka hawezi zikwa hivyo na hawezi potea hivyo. Wajaluo lazima mrudishe mkono kwa Kalonzo Musyoka. Wajaluo lazima mrudishe mkono kwa Kalonzo Musyoka, na kama hamtarudisha mkono mtajua kwa umbwa ni nje. Hatu wapembelezi Kalonzo for 15 years amewakufia mpaka baba Mungu amemchukua, bado Kalonzo alikuwa anamwamini. Saa hii Kalonzo anataka kuwa candidate wa president, akuwa president, ati mnataka kwenda kuchukua mtu mwenye alikuwa anatusi Raila. William Ruto vile alikuwa anatusi Raila, ati Raila ni mganga, Raila ni mchawi, ati Raila anakimbianga usiku, ati saa hii sasa William amekuwa angel. Bwana, hakuna. Wajaluo lazima mpigie Raila, mpigie Kalonzo kura. Na kama hamtaki, mimi nawaambia hapa, kama hamtaki ati muende kwa huyo mtu huyo, muende huko Kalenjin, msirudi Ukambani ama Western ama Eastern. Hatuwezi tembea na nyinyi na nyinyi hamtembei na sisi. Hiyo ni yani, na tunaweka red line. Lazima msapoti Kalonzo ama George Natembeya, Kalonzo ama George Natembeya, Muluya ama Mkamba, Muluya ama Mkamba. Kama hamtaki potea. Asante.